Leo naandika kidogo. Unaona wivu kama ni kitu kidogo, eh? Kuna wivu unaitwa envy. Yaani huu ni wivu kijicho. Wivu huu, wivu kijicho, maana yake ni wivu ambao mtu hataki wewe upate chochote, hataki uwe na kitu. Akisikia unataka kununua shamba, anafanyia mipango kusema yule ana matatizo, yule msimuuzie shamba. Ukimchumbia msichana mahali anaingilia kati, yani hataki tu wewe upate. Sio kwamba ana quality, yani avuruge ili aingie yeye, avuruge ili anunue yeye, avuruge ili biashara aingie yeye au ofisi aingie yeye. Hana ubora wote, ila tu hataki, yani ni wivu kijicho tu, kijicho kijicho. Lakini huko wivu mwingine tunauita covet au covetous, kitendo chake ni wivu ambao sasa huu mtu anataka wewe uharibikiwe aingie yeye. Yaani huu ni wivu ambao mtu anataka kujiingiza, kujisandwich kwenye nafasi ulionayo wewe. Ndio maana kila saa anafanya mipango kuhakikisha kwamba wewe upati. Lakini jumla ya mambo yote nikwambie, wivu ni hatari sana. Wivu ni hatari sana, kwa sababu mwisho wa siku utajikuta utakuja kuwa mchawi.